Barakatuh. Alhamdulillah binuri tatim saliha wa biqudratihi baina kaf wa nun wa kaf huwa kullu kain wa nun huwa nuru Mustafa Muhammadin salawatullahi alayhi wa sallam wa huwa alladhi sama biismi Muhammad wa ma sumiya Muhammad illa ala annahu mamduhu fi dunya wal barzakhi wal akhirah hatta fi janna. Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddaa'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwan. Amma ba'd. Ama baada salam na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad. Ndani ya salamu hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ameumba viumbe kutokana na harufu mbili. Harufu hizo mbili ni kafu pamoja na nuni. Na kafu ndiyo vyote hivi alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nuni imepata mwangazo wa nuru ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi alayhi wasallam. Kwa hiyo mtume huyu tufahamu kama ni nuru. Mtume huyu ni nuru, na kama leo hii tupo katika viwanja hivi, kama Mwenyezi Mungu akitukashifia kuwaona malaika ambao waliohudhuria katika kikao hichi, basi Waislamu wengine wote wasingetamani kukaa katika majumba yao, wangekimbilia hapa. Na sisi wachache ambao tumeteuliwa na Allah kuuhisha usiku huu kwa ajili ya kumswalia Bwana Mtume, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoe hapa ilhali tumeghufuriwa madhambi yetu inshallah. Mauludu, jina la mauludu katika taratibu ya lugha tunasema ni ismu rubai, ni jina ni harufu nne, ambao thulathi mujarrad tunapata walada. Ili jina mauludu mwanzo lina mimu na mimu yenyewe ikawa maftuhu, ina fatha. Katika taratibu ya lugha inaitwa ismu makani, jina la sehemu. Na mimu ikiwa na kisra inakuwa ni ismu ala, miladu, chombo cha uzao, mauludu pahala pa uzao. Kwa hiyo matangazo yaliyotoka hapa kuwa hapa anazaliwa Bwana Mtume Muhammad, na kweli kama imefika siku ya leo tumejumuika na tumetoka majumbani kwetu kwa nia tunakuja sehemu anapozaliwa Bwana Mtume Muhammad. Tunasema nahau hapo imekwama kidogo, lazima tutumie maani. Tukitumia maani tunasema mauludu, tunasema ni kalimatu sirkatu khafi, ni maneno ya wizi uliojificha. Takadiru yake tumetoka majumbani kuja katika viwanja hivi kuja kumtangaza na kumsifu na kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo tufahamu tuko katika ibada, lakini ibada yenyewe ina furaha. Tupo katika ibada, lakini ibada yenyewe imechanganyika na furaha. Ni furaha kuja kwa Bwana Mtume Muhammad.
Ibada ni kisomo cha Qur'ani, ibada ni salatu ala nabii, zote tulizofanya hapa ina maana hii ni ibada. Na wale watu ambao wanaotubeza sisi ahlu mauludu, hakuna haja kubishana nao, tuwaache tu, kwa sababu hawamjui Bwana Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume huyu tunamkuta katika Qur'an namna alivyozungumzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna alivyoadhimishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni aya kila siku maimamu wetu wanaisoma baada ya swala al-maktubi, kwa kauli ya Bwana Mtume anasema Mtume, man qala dubura salati maktubi, Muislamu yoyote atakayesema mwisho wa swala ya faradhi akasema astaghfirullah thalatha marati, akasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dha jalali wal kiram, thumma taliya ayata kursi, thumma taliya ikhlasa. Mtume anasema Muislamu huyo hakuna kitakachomzuia kuingia peponi isipokuwa ni umauti hujamfika, ndiyo maana anahesabika sio mtu wa peponi, lakini akipatwa na mauti direct, moja kwa moja Muislamu huyu anaingia katika pepo ya Allah.
Msalie Mtume.
Na huyo huyo Mtume tena akasema, man qala dubra salati maktubi subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, 33 mara tatu ni 99, thumma atama almia, kisha akatimiza ya mara 100. Fathana Allah, akamsifu Mwenyezi Mungu kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume anasema huyo mtu hata kama atakuwa na madhambi yenye uzito sawasawa na povu la bahari, Mwenyezi Mungu yote anayafuta. Sasa aya ambayo inasomwa baada ya hapo ya kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, imamu wanaingiza aya ikisema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ukimwona Muislamu ananyanyuka, imamu kasoma aya hiyo, akaikimbia aya hiyo, akainyanyapaa, akachukua viatu akaondoka, au akaswali swala ya sunna kwa ajili ya kukimbia salatu ala nabii, ambayo salatu yenyewe ala nabii Mungu ndio anaamrisha tena amri mtaradifa, amri zinazofuatana. Basi kwa kweli huyo atakuwa hajajua heshima ya Bwana Mtume Muhammad na wala hajajua fadhila za Bwana Mtume Muhammad. Aya hiyo tafsiri ya kwanza, hakika Mwenyezi Mungu pamoja na malaika wake wanamswalia Bwana Mtume. Hii tunasema ni tafsiri ya kwanza ambayo ni nahau ndogo, tunapata ina harfu taakidi tansibu al-isma wa tarfa'u al-khabara, la ismu inna jalal mansubu, alwaw harfu atif wal ma'iyya, almalaikatu matufu ala Allahi mansubu, yusalluna fil mudari marfu bi thubuti nuni, wal waw dhamir mabni ala sukuni fi mahali rafi failu, ambayo mtendaji ni Mungu na malaika, kazi wanaifanya kumwombea dua Bwana Mtume. Kwa Mungu yupi? Kwa Mungu yupi? Mungu na malaika wanafanya kazi ya kumwombea dua Bwana Mtume. Kwa hiyo Mungu yupi? Kwa Mungu yupi? Tunasema hii tafsiri ndogo, ni tafsiri ambayo ya nahau ndogo. Unaweza ukahojiwa na wewe asiyokuwa Muislamu ambaye amepitia pitia Qur'ani akakwambia na sisi Waislamu tuna Mungu zaidi ya mmoja, sijui utasema namna gani hapo.
Lakini kama utakuja katika vikao ambavyo vinamzungumza Bwana Mtume Muhammad, wakapatikana mashehe wazuri wanaomzungumza Bwana Mtume Muhammad, tayari na wewe utakuwa umeelimika. Pahala popote utakutaka kumhakirisha Bwana Mtume, utakuwa unajua njia ya kumtetea Bwana Mtume Muhammad. Kuna kaida inaitwa khabaru nawasikh. Khabaru nawasikh yankasimu ala thalatha aqsam, ina sehemu tatu. Inapoingia ina lazima ipatikane ismu ina na khabaru ya ina, lakini khabaru nawasikh, khabaru inakuwa hakuna. Sasa hauwezi wewe ukatafsiri aya hiyo mpaka uitafute ile habari ndio iingize iwe jumla tufilia. Kwa hiyo khabaru nawasikh inagawanyika sehemu tatu: kuna jumla tufilia, kuna jumla tuismia, kuna shabiha jumali. Na shabiha jumali vile vile ina sehemu tatu: jaru majruru, dharfu makani wa dharfu zamani. Hapo utakapomsikia shekhe sasa anatoa tafsiri ya inna Allah, basi wewe utakaposikia wakati wote anasoma inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, hauwezi ukanyanyuka na kukimbia kuikimbia salatu ala nabii.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Baina inna Allaha wa malaikatahu kulikuwa na kitendo, fahudhifa, kile kitendo kikaondoshwa bisharafi Mustafa Muhammad, kwa ajili ya daraja ya Bwana Mtume Muhammad. Ilikuwa inna Allaha alfa nabiyahu, hakika Mwenyezi Mungu alishamnyanyua daraja ya Bwana Mtume, wa malaikatahu yusalluna ala nabii, na malaika wanamtakia rehema Bwana Mtume Muhammad mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo ndio Mungu sasa anaingiza sasa ada tunida, anaita ya Mungu anaita hapo ayu. Hii ayu imepata rafi kwa sababu wanaoitwa ni maksudu waliokusudiwa na Allah. Ni kama leo usiku wa leo tumekusudiwa na Allah kuja kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Ile he inakuwa alhau litambihi, he ya kushitua wanaoitwa. Baada ya hapo inakuja ismu mausulu. Inapokuja ismu mausulu lazima ipatikane sila na aida. Amanu ni sila ambao wamemwamini Bwana Mtume Muhammad. Sallu filul amri mabni ala harf nuni. Sallu ni filu ambayo katika aini kalima kuna shada, ile shada binai yake katika sarafu litakthiri, waumini wafanye wingi wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Waumini wafanye wingi wa kumswalia nani? Bwana Mtume Muhammad. Na huyu Mtume Muhammad kumswalia kwake ambayo ilikuwa ni mafulu mbili, badala ya kuja mafulu mbili ikaja jaru majururu, jaru wa majururu, ikaja ala harfu istilai, ni harufu ya daraja ananyanyua Bwana Mtume, alafu ikaja hau, hii ni dhamiri ambayo inakuwa ni sifa ya udu ila Habibi Mustafa Muhammad salawatullahi alayhi wasallam. Sallu alayhi, inakuja filu failu mafulu mbili. Sasa badala ya mafulu mbili inakuja jaru majururu, ambayo ile heo ni dhamiri inarudi kwa Bwana Mtume Muhammad. Inaingia wau latif, wasalimu, inakuja tena wasalimu. Katika hii kalima kuna shada, shada yenyewe binai yake ni takthiri. Baada ya filu failu mafulu mbili inakuja masdari, masdari yenyewe ni takthiri. Taslima, taslima, taakila kula sana, tashriba kunywa sana, tajlisa kukaa sana, tadhika kucheka sana, tanzila kuteremka sana, taswida kupanda sana, taslima kumtolea sana salamu Bwana Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Msalieni Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sasa ukifanya masahara katika maeneo kama haya, basi tayari utakuja wewe ni muumini, unaweza ukatoka umeukosa uumini. Umekuja wewe, umekuja Muislamu na umerudi nyumbani umepata hasara kwa ajili ya kutokujua heshima Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kila la kheri, na wale wote ambao waliupamba hadhara hii wakatia mataa, hata hichi kitambaa ulichokiweka hichi ukakipamba tu kwa ajili watakaohudhuria katika mahafali ya Bwana Mtume waone raha kwa kuweka kitambaa chako, una ajira, una ajira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tena ajira yenyewe umemuhami Bwana Mtume Muhammad.
Allah. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Namwomba Mwenyezi Mungu inshallah kwa wote ambao waliofanya michango na wakawa wamelibuni suala hili, na kila mwaka nadhani mnalifanya, inshallah msiache kufanya hivi. Hili tulilofanya katika nchi ya Tanzania, ndiyo maana amani inapatikana katika nchi ya Tanzania. Na serikali hii nzuri sana imetupa fursa sisi Waislamu. Spika kama hizi zinawahasi watu ambao sio Waislamu, lakini hawezi kutokea mtu yeyote akaenda polisi au serikalini akatushtaki tukaja tukafukuzwa hapa. Kwa nini tunawapigia tu kelele? Na serikali hii kukubali suala hili, ndio maana amani inazidi kupatikana katika Tanzania, na insha Allah viongozi wote wa serikali insha Allah Mwenyezi Mungu anapa baraka kupitia Bwana Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na hivyo hivyo huyu Mtume Muhammad ni nuru. Mwenyezi Mungu aliposema Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkati fiha misbah. Allahu nuru, Allahu ismu mubtada, nuru khabaru mubtada. Hadhani kalimatani kafata takhatubu bihima, ni maneno mawili yanatosha kuhutubiwa na wale wenye akili wakikusikia wanajua umezungumza nini. Sasa tunauliza, kweli Mungu ni nuru? Mungu ni nuru? Na yeyote Muislamu ataikiri kama Mungu ni nuru, basi tayari amekosa Uislamu, kwa sababu nuru ni kiumbe, na kama kiumbe kimeumbwa na Allah, vipi Mungu awe nuru tena? Wakati kuna aya zinasema laisa kamithlihi shay, Mungu hana mfano wa kitu chochote, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Vipi katika aya hii Mungu asema Allahu nuru, tena anaingiza ni tashbihi, Allahu nuru, anaingiza tashbihi, anasema Allahu nuru samawati wal ardh, Mungu yeye ni nuru ya mbinguni na ardhi. Sasa zote hizi ni madahi ambazo Bwana Mtume anasifiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi hizi sifa ambazo tunamsifu Bwana Mtume ni ndogo sana, ndogo sana, ndogo sana, na ukimwona Muislamu anachukia kwa sisi kumwadhimisha Bwana Mtume kiasi hichi kidogo, basi ujue huyu anachuki na Bwana Mtume Muhammad. Na yeyote atakayeweka magomvi na Mtume, basi tayari ameweka magomvi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu asema inna batsha rabbika lashadid, ngumi ya Mungu ni nzito, akikupiga ngumi yake moja basi tayari umeangamia. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu inshallah atulipe kila la kheri. Sina muda wa kuzungumza mambo mengi kwa sababu mashehe walikuwa hapa, nilikuwa nataka nizungumze wanisikie na mimi nipite, lakini sasa tayari muda umeisha, mashehe wameondoka, basi nakuwa sina nguvu ya kuzungumza, lakini nilikuwa na hamu kweli nizungumze mtume na mashehe wasikie, lakini inshallah ipo siku tutapanga. Mungu inshallah aniweke tu hapa Dar es Salaam, na mimi baada ya kusikia nipo na imamu wangu huyu hapa, niko na imamu wangu leo, tuko pale wapi pale Kongwale, amenipokea imamu huyu. Basi ndio jana kaniambia, shekhe, nina mwaliko wa hadhara. Baada ya kumwambia mbona mimi sioni hadhara hapa Dar es Salaam, mbona kuna mwaliko kesho? Kasema alhamdulillah rabbil alamin. Kaambia basi na mimi nende nikatabaruku kwa ajili ya Bwana Mtume. Basi imamu huyu ndio amenifanya mimi nifike hapa, lakini wala nilikuwa sijui kama kuna mji mkubwa namna hii huku wapi Chanika. Mimi nilikuwa naishia, natoka tu kule naishia pale, basi naingia nyumbani. Kumbe mji mkubwa sana umeenda mpaka huku. Alhamdulillah rabbil alamin. Lakini kitu kikubwa sana ni hili mnalolifanya, ni jambo zito sana, na malipo yoyote ambayo mtakayoonyeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtatamani mfanye zaidi na zaidi, mara dufu zaidi ya hivi, lakini hiyo nafasi tena kutakuwa hakuna. Mwisho na kuombeni kila la kheri, Mwenyezi Mungu atudumishe na amani, na hivyo hivyo Mwenyezi Mungu atufishe ilhali tukitamka kalima ya tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Mashallah, mashallah. Wallahi mzee wetu huyu kutoka Kigoma, Sheikh Mustafa Kiumbe, kwa kweli ameziamsha nyoyo za watu. Kwanza angalia mazingira aliyojia, ili ujue kwamba mtume ana maajabu kiasi gani. Na kuna wengine pengine waliitwa lakini hawakuweza kuitika. Lakini angalia mzee Ana mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akasema hapana, mimi siwezi kukaa nikatulia mpaka niende nikatekeleze hilo jambo mahala popote lilipo, niwe na mwenyeji niwe sina mwenyeji. Huyo ndio Mtume anaitisha. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Insha Allah Mwenyezi Mungu awajalie sana kila la kheri mashekhe zetu wote mliohadhir na mliotupa da'wa na sisi tuliopewa pia. Mwenyezi Mungu atujalie yang'ang'ane katika nafsi zetu na yaweze kutusaidia hapa duniani na akhira. Kama nilivyosema kwamba kawaida kuwaridhisha watu ni ngumu sana. Sisi tuna mapungufu mengi,